Wa kuomba kweli. Mnaweza mkatembea kabisa mwaka mmoja ukaisha. Ni ngumu kwa sababu utakuwa unapanga leo maombi, unamwambia twende, anasema mimi niko hivi, mimi niko hivi, mimi niko vile. Kwa nini uendelee na mtu kama huyo? Kwa sababu sasa anakuwa na uagenti wa ile roho. Na wale watu ni wana nguvu sana ya kuteka watu. Akiona uko na sifa ya kuongoza ibada, una sifa ya kuwahi kanisani ibadani, una sifa ya kutafuta Mungu, una sifa ya kutolea Mungu, anainukapo. Punguza, punguza jahazi. Si unajua wanakuwa wanasema sana, unajipendekeza. Jipendekeza. Wakati unapofanya hivyo ndo unaongezeka nguvu. Usipofanya hivyo nguvu inaisha. Sijui umenielewa mpenzi? Unakuta mtu anakuambia hata we mwenyewe tu ukikazana ibada, umezidi mno na wewe kanisani, umezidi mno kwenda kwa mchungaji kuosha vyombo, umezidi mno kumtolea Mungu sadaka, umezidi mno wiki iliyopita ulikuwa kwenye maombi na wiki hii uko kwenye maombi. Wewe ni mwaminifu, ujue huyu anataka akuue ili uchawi ufanikiwe juu yako. Kuwa naye makini. Haleluya. Mambo mawili tu, kama akikataa kubadilishwa na wewe, achana naye. Na wewe mwenye moto, achana naye. Mungu alipatana na maji. Mwambie jirani yako, Mungu alipatana na maji. Akaamua atembee na maji. Kwa nini hakutembea na wanyama? Akaamua kupatana na maji. Kwa nini hakupatana na ardhi? Akaamua apatane na maji. Mungu alipopatana na yale maji, Biblia inasema maji yakapata nini? Nguvu. Manake nguvu ni ya Mungu, ni Mungu mwenyewe. Baada ya maji kupata nguvu, pengine yale maji watu wale walikuwa wanayaoga, kama unavyooga sasa hivi, ni maji tu ya kawaida, si ndio? Unachukua kwenye kisima unaoga, unafulia nguo zako, maji yanachafuka unamwaga. Lakini hayo maji yakipata nguvu, hata hiyo nyumba huwezi ukalalemo. Mafuriko yakija hapa, tutaona watu wako juu ya mabati kule, wale waoga wameshapanda. Kwa nafikiri uongo? Sasa hivi kila mtu yuko shujaa kwenye maji, ila yakija mafuriko hata hapa Lugunga tutaona hata na watoto wadogo wamejua kupanda juu ya bati. Katika ulimwengu wa roho, huduma yako inakuwa ni hatari katika ulimwengu wa roho. Hatua zako zinakuwa kali, kila ukiomba uchawi unazama, kila ukiomba mapepo yana. Lakini kuna watu hawana nguvu, wakianza kuomba dakika 3 ni nyingi, ameshasinzia. Hata tukianza kuulizana tu hapo mnaoomba mkiwa mnalala, sometimes unafika unamwambia Mungu kama kawaida, unajitupia kitandani. Nguvu ya kuomba inakuwa wewe unalogwa ili usiwe na uhusiano na Mungu wako. Wapo watu wadhaifu walishalogwa. Hata sasa hivi tukisema uombe masaa 3, kama mchungaji hajaja kukuamsha hapa, umeshasinzia kitambo na ni mchana. Kwa sababu maombi yako hayana nini? Hayana nguvu. Maombi yakikosa nguvu ulionayo hayawezi kupenya popote, hayawezi kuvuka anga, hayawezi kuvuka miungu, hayawezi kuvuka mkuu wa anga la Lugunga, hayawezi kuvuka maroho ya ukoo. Ukitaka kuinuka yanakupuliza. Lakini ukipata nguvu za Mungu kwenye maombi yako, wakijaribu wakuzime, wanazimwa wao, wanazamishwa. Wanakotuma uchawi ni mbali kiasi gani ili wakuzuie, lakini wanakuta maombi yako yana power, wanakuta maombi yako yana upako. Wakijaribu wakunyamazishe, wanazimishwa. Mayo aliamua kuita Yesu, hakunyamazishwa na zile jamaa. Si unajua hapo alianza kuita Yesu mwana wa Daudi, fanya nini? Nirehemu mara ya kwanza. Mara